Zainab. Zai.
Bebe.
Nimekuita mke wangu, nahitaji kuongea na wewe kidogo.
Sawa basi shusha mguu nikae.
Zainab,
Abe mume wangu.
nimepata safari mke wangu, nasafiri kidogo. Lakini nadhani sichelewi kurudi, ni hizi hizi siku mbili tu. Kama sio leo naweza nikarudi kesho. Naomba zingatia sana kukaa na mtoto. Unajua nakutegemea Zainabu.
Sawa mume wangu. Lakini si unajua mimi siwezi kukaa mbali na wewe muda mrefu.
Nalijua hilo Zainabu. Hata mimi natoka tu kwa sababu ni safari ya kikazi, lakini siwezi kuwa mbali na wewe. Hivyo naomba nivumilie. Wala usijali, nakupenda Zainabu.
Nakupenda pia mume wangu.
Okay. Basi mimi naomba nitoke sasa. Zainabu. Basi mimi ngoja nikuache. Jitahidi kuzingatia nilokuambia, eh?
Sawa mume wangu, utazingatia yote unaniambia.
Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Okay, bye.
Bye.
We madam sister, mbona kama unaumwa shoga?
We mtoto, jifunze kuwa na adabu. Mimi sio madam sister, mimi ni mama yako, sawa? Si umenielewa?
Adabu, basi baba ndo hana. Hakujua kaa wewe ni mtoto kwake, kwa nini amekuoa? Wewe ulitakiwa kuwa dadangu. Kama sio dadangu wa kuzaliwa, basi ni dadangu wa hiari.
Sabia.
Abe dada.
Sabia.
Abe dada.
Siku hizi tunajibizana, si ndio? Ngoja nikufundishe adabu, mshenzi wewe.
Majirani! Karibu.
Ah, shoga yangu huyo.
Karibu shoga yangu.
Asante za hapa.
Salama mambo.
Poa, vipi hali?
Safi.
Maendeleo vipi?
Sorry, karibu.
Asante.
Sabia, naomba tupishe, tuna mazungumzo.
Haya, ngoja niwapishe mpige huo umbea wenu.
Siku hizi tunajibizana eh?
Sina mda huo, sina wa kukaa vipembeni kubishana na mtu. Haya, nimeshafagia uwanja. Kazi kwenu. Watu wazima ovyo, asubuhi asubuhi kutembelea majumba ya watu.
Kuwa na heshima wewe kifaranga wewe.
Ha? Nimekuwa kuku tena. Ila kumbuka, mwana kulifind ndio mwana kuligeti. Unamaanisha hivi babangu amekuwa jogoo, si ndio?
Sabia. Sabia. Karibu shoga yangu.
Shoga yangu. Haya, mimi kilichonileta ni hiki hapa. Naomba ukipata muda umtafute Ima. Ananisumbua sana. Nakuomba rafiki yangu, usiniangushe. Sawa Zainabu, nakuomba mpenzi, usiniangushe. Naomba ukipata muda wewe mpigie tu ongee naye. Nakuomba usiongee naye kwa ukali. Sawa?
Sawa.
Haya, mimi acha nikuache rafiki yangu. Sija kakutwa na huyo babu Kasorobo.
Umemhitaji mume wangu?
Kwani hujasikia au?
Umemhitaji mume wangu Mariam?
Hujasikia au? Zainabu, unanipiga?
Sitaki mchezo kwenye ndoa yangu, si umenielewa? Mazoea na mume wangu sitaki. Kama ni umbea, naomba ulete umbea nyumbani kwangu uondoke. Maneno ya kumchezea mume wangu si kwanza kusema babu Kasorobo sitaki. Ni wa kwangu na nimeridhika naye. Nyie andameni nao vijana wasiojua ndoa wala harusi. Mariam, kama utaendelea hivi umbea wako, mimi na wewe hatutapatana hata siku moja, umenisikia?
Kwa Zainabu ndo umekasirika?
Wewe unanionaje?
Makubwa.
Umeyataka. Na uondoke kwangu.
Aya, kwa heri.
Shenzi nini? Yaani mtoto anisumbue. Na wanyie majirani mje.
Sikia vile nikwambie. Nimeshakwambia siwezi kuwa na wewe kimahusiano. Na kingine, mimi siwezi kumsaliti Zainabu. Bado nampenda. Kwa hiyo naomba tubaki tu kuwa marafiki.
Oya. Sikiza nikwambie kitu muhimu. Wewe ushakuwa mtu mzima. Kunjua moyo basi huo balia. Au kosa langu kuambia hisia za moyo wangu au?
Wewe si nimeshakwambia nina mtu?
Nakupenda. Unataka kumkumbuka mtu ambaye yuko kwa na time zake. Wewe unajua sasa hivi anafanya nini huko? Kunjua moyo babu wewe vipi?
Sasa mbona kibabe hivyo?
Wewe ndo unataka twende kibabe. Yaani mimi niko simple, alafu unataka twende kibabe. Alafu mimi unapotaka na mimi nataka hivyo hivyo.
Aya.
Wewe unachukuliaje mnavyoniangalia? Alafu sikiza nikwambie kitu muhimu. Mimi nitakupa vitu ambavyo hata demu wako hajawahi kukupa. Yaani ile penzi la kiuno, ushakuwa na mpenzi muuni wewe. Oya. Sikiza habari yangu nikwambie kitu. Yaani mimi niko tofauti na demu wako, sijui Zainabu, sijui Mwajuma. Yaani mimi niko tofauti kabisa. Kunjua moyo afu nikuoneshe vitu. Alafu sasa isitoshe, nikishapata gele mambo yangu ile. Oya muuni. Yaani ile mechi ya Simba na Yanga haishi, yaani haishi siku hiyo hiyo. Yaani mpaka asubuhi tunapiga afu muuni sichoke wala nini yani.
Mimi nishakwambia ukweli bwana. Mimi siwezi kuwa na wewe.
Sikiza nikwambie kitu balia. Sikiza nikwambie nini? Sikiza nikwambie kitu balia. Umeelewa? Yaani kunjua moyo wapo huo. Sijui umenielewa vizuri? Alafu mimi mbona niko fresh tu? Au unachogopa kitu gani? Usikutishe hivi nilivyo balia, yaani mimi niko simple tu. Alafu mimi niko tofauti na demu wako. Oya. Kwa hiyo vipi, mbona unijibu balia? Oya mwanangu unazingua ujue. Oya.
Nakupenda mtoto wangu. Mama mdogo, njoo. Umefurahi eh? Ehe, mbona umedamshi? Safari ya wapi?
Unasemaje?
Haujasikia au ndo dharau? Sijakuita mama mdogo kwa sababu ni mke wa baba. Hapana, nimekuita mama mdogo kwa sababu wewe ni mdogo kweli. Wewe na mimi akili zetu zinafanana.
Hivyo mtoto umerogwa eh?
Na aliyeloga kafa, siwezi kupona ng'o.
Zainab.
Wow.
Umeniita, nimeitikia wito.
Zainab, jeraha la mapenzi ni sawa na jiwe lisiyobebeka kwa aliyekupenda. Leo umezilisha kwa mara ya pili. Okay, karibu keti bana.
Zainab, fanya namna yoyote uachane na bwana wako.
Unasemaje? Niachane na mume wangu? Sikia nikwambie kitu Ima. Ndoa ni heshima kwa kila mwanamke. Yeye aliona thamani yangu ndio maana akanioa. Nimeishi miaka mingapi mimi na wewe Ima? Lakini hata barua ilikushinda kuleta nyumbani kwetu. Alafu leo unaniambia niachane na mume wangu kile slice tu. Inakuja akilini? Siwezi nikaachana na mume wangu. Hilo wazo futa akilini mwako.
Hivi unachukulia simple tu?
Ima, hicho kitu hakitaweza.
Zainab, sheria unapindishwa kwa maslahi ya umma. Na leo nitaipindisha kwa maslahi yangu mwenyewe. Sasa basi, utabaki na mimi, utalala hapa hapa. Nizamu ya bwana wako naye aumie. Hivi unajua naumia kiasi gani mimi?
Sawa? Mimi nitalala hapa na utafanya kile unachokitaka. Ila nikitoa mguu wangu hapa hautaniona kamwe.
Sasa Zainabu,
Tumekusudia kufanya unachokitaka, fanya.
Zainabu,
Kama huwezi kufanya, naomba uniruhusu niondoke, usipoteze muda wangu.
Zainabu, kama bado unanipenda ndani ya moyo wako, utabaki na mimi. Ila kama umeamua kunifuta kabisa katika moyo wako, unaweza kwenda.
Sikia nikwambie kitu Ima. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu. Ila wazo la kurudiana mimi na wewe, naomba ulifute akilini mwako. Tena naomba usisahau, sikutaki, sikuhitaji kwa sasa, kwa sababu haukuiona thamani yangu. Yeye ameiona thamani yangu na ndio maana akanioa. Naomba uniheshimu tafadhali.
Zainabu.
Magdalena, nimemwaga Zainabu kuwa nasafiri ili leo upate furaha. Nakupenda Magdalena.
Siwezi kufurahi na sidhani kama anaweza kuwa na furaha kama before.
Why?
Sijajua, labda niseme mimi ni mbaya au sijui nisemeje.
Magdalena, nimefanya kosa kuja? Mbona sikuelewi?
Najua umeoa, nafahamu ulipo upendo wako kwa sasa. Umesahau yale yote tulikuwa tukifanya mimi na wewe mwanzo. Mimi nalazimisha tu kuwa na wewe Yasigali. Mimi nimekuwa ni wa kutumika tu kwako.
Magdalena, usiseme hivyo tafadhali, afu naomba usilie, sawa? Magdalena, naomba nikuulize kitu. Hivi ni jina gani la Kiislamu zuri ambalo unalipenda ili nikuite?
Ina maana Ukristo wangu ndio umefanya usinioe, si ndio?
Hapana Magdalena, sina maana hiyo.
Maana yako ni ipi?
Unajua mimi najua kabisa kwamba wewe umezaliwa kwenye familia ya Kikristo. Hivyo ilikuwa sio rahisi mimi kuja tu ghafla. Na unafahamu kuwa mimi familia yangu ni ya Kiislamu, unamjua babangu. Magdalena, nimekwambia hivyo nikiwa na maana. Mimi nahitaji nikuoe. Kama uko tayari kubadili dini, mimi nakuoa Magdalena. Naomba ubadili dini ili nikuoe.
Siko tayari kubadili dini.
Magdalena, unataka mimi nifanyeje?
Nisikilize nikwambie. Nimekwambia hivi, siko tayari kubadili dini.
Magdalena, naomba nikuache sasa. Acha mimi nirudi nyumbani. Nadhani mambo mengine tutaendelea kuwasiliana kwenye simu. Sawa mama?
Hivi Esigale, kwani unapenda kunionea kiasi hicho?
Hapana Magdalena, mimi siwezi kukuonea, mimi nakupenda sana.
Yaani wewe unanionea, yaani unaninyanyasa Esigale. Si kwa sababu unajua nakupenda. Yaani unanionea sana kwa kweli.
Sasa unataka mimi nikae hapa muda gani? Kama nimekaa siku zote hizi lakini bado unahitaji niendelee kukaa.
Mimi sijapenda. Kwa sababu gani unanionea? Kwani unaninyanyasa kiasi hicho? Kwani mimi nimekukosea nini? Au ndio unajua nakupenda basi tena ndio kila muda unapenda kunionea onea namna hiyo?
Sikiza Magdalena, mimi ngoja nikuache. Zainab, Sabia, Sabia.
Mungu, mbona umewahi kurudi alafu hukunipa taarifa kama utarudi mapema?
Zainab, nikupe taarifa. Okay, ulikuwa wapi?
Nilikuwa.
Babu jinga, kaa chini ufikiri. Kusoma hujui, hata picha huoni.
Zainab, nakuuliza kwa mara ya mwisho, ulikuwa wapi? Zainab! Aha, kumbe mimi nikitoka na wewe unatoka, si ndio? Wewe. Ina maana mimi natoka unamfungia mwanangu ndani, unaenda kwenye mzungu wako, si ndio? Mwanangu unamfungia ndani. Zainab, unanitafuta nini mimi wewe? Toka kwenye macho yangu. Toka! Toka!
Yaani huyu Zainabu huyu mimi sio kumtesa kwenye mapenzi huyu. Yaani kisa mimi sina pesa. Ameenda kuolewa? Wewe haiwezekani. Ngoja leo tutaona.
Sio huko unako kwenda. Niko hapa.
Mtaalamu, mimi nimekuja hapa nina shida.
Najua kwamba una shida, ndio maana umekuja hapa. Eleza shida yako.
Naomba huyu mwanamke aachane na mumewe.
Anaitwa Zainab.
Umjuaje?
Usiogope, tatizo lako limekwisha. Mimi nitakusaidia, nitakupatia dawa, ila zingatia maelezo yangu, usiende kinyume na yale ninayokuambia. Tumeelewana?
Sawa.
Hii dawa nakupatia, unapotoka hapa usigeuke nyuma, wala usiongee na mtu yoyote yule utakayekutana naye njiani. Tumeelewana?
Sawa.
Shika, usiogope. Kijana, fuata maelezo yangu.
Zainabu huyo.
Oh, Mariam.
Mambo.
Poa mzima?
Mzima za kwako?
Safi tu.
Za hapa.
Nzuri.
Mimi nilikuwa napita pita hapa rafiki yangu, nikasema nipite nikusalimie.
Asante, mimi niko poa.
Vipi, mbona umechoka hivyo?
Shemeji yako mwenzangu.
Kafanyaje?
Unauliza. Jana aliporudi mambo moto moto. Hakuna kulala. Shemeji yako anasema mimi ukucha.
Ila shoga yangu, yaani hilo jambo la kumshukuru Mungu sana Zainabu. Yaani sema asante. Mwenzako mimi nyumbani akiwa mkono mpaka asubuhi.
Mkono? Pale mwenzangu. Mimi mwenzako kwangu ndio hivyo, mambo moto moto.
Ila rafiki yangu nilikuwa na ombi moja. Naomba na mimi nitafutie angalau hata siku moja nichoshwe na mimi.
Wewe tena. Basi sawa, mimi nitakutafutia. Nitakutafutia zaidi ya mume wangu.
Kweli? Basi hakikisha unavyomtafuta awe wa mbali. Basi unamjua shemeji yako ni mkali, akijua ataniua.
Basi sawa, mimi nitakufanyia hivyo.
Haya shoga yangu, mimi nilikuwa naelekea huko. Basi mimi acha nikuache.
Haya, mimi ngoja nioshe vyombo hapa.
Haya, bye.
Haya. Ima! Ima! Ima. Naomba nisamehe. Ile siku niliongea maneno yasiyokuwa na stara na nimegundua makosa yangu, ndio maana nimekuja kukuomba msamaha. Naomba nisamehe Ima, please, sitarudia makosa yangu. Ima, naomba nisamehe. Naomba nisamehe Ima. Siwezi nikarudia makosa yangu.
Zainab,
Unapotoka hapa usigeuke nyuma, wala usiongee na mtu yoyote yule utakayekutana naye njiani. Tumeelewana?
Sawa.
Ima! Ima!
Subiri kwanza. Nikwambia nini mrembo? Nakuomba siri yangu hii siwezi kumwambia mtu yeyote tafadhali.
Siri? Ni siri gani hiyo? Mbona unaanza kunitisha?
Yaani nilipokutazama nimeshamaliza kila kitu.
Mbona sielewi unachokiongea? Hebu nifafanulie ili niweze kuelewa. Nini unamaanisha?
Yaani kiufupi sina uwezo wowote kumwingilia mwanamke.
Wewe kumbe mpumbavu eh? Sasa kama unajua huna uwezo wa kujamiana na mwanamke, ulichonitia hapa ni kitu gani? Nakuuliza, ulichonitia hapa ni nini? Wewe nisikilize. Kama ulijua hauna uwezo wowote wa kufanya chochote na mwanamke, ulichonitia hapa ni kitu gani? Nakuuliza, unaniachaje sasa?
Tafadhali shika hii pesa, ila tu huwezi kumtunzia siri yangu hii tafadhali, sije nikaumbuka.
Pesa. Pesa sio kitu kilichonileta hapa. Kwa mume wangu napata pesa, napata kula, navaa. Kwako nimefuata kitu hiki kimoja, nahitaji mapenzi na wewe. Wewe siku nyingine utakaponiona popote pale nikaushie. Umeelewa? Mpumbavu mmoja wewe. Wewe vipi? Mbona hivyo? Yaani sio vipi Zainab? Yaani mara mia nikibaki na mwanaume wangu ambaye ananiwekea mkono mpaka asubuhi. Sio kwa mwanaume leo nitafutia rafiki yangu.
Unaongea nini Mariam?
Kiukweli sikutegemea rafiki yangu kama na hili inaweza kunikuta hapa. Yaani yule mwanaume kiufupi hawezi kufanya kitu chochote. Afadhali ya mume wangu anayeweka mkono mpaka asubuhi.
Oh, shemeji.
Ndio. Basi sawa, acha ile kidogo naye kwenye mihangaiko yangu. Sinajua tena.
Haya sawa.
Basi sawa. Ah, okay.
Wewe kwani una nini wewe?
Sio wewe. Mwanaume gani wewe? Mimi naondoka bwana, na mume wangu nyumbani. Siku ya leo haiko sawa kabisa. Kwa heri.
Mariam.
Mganga! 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 Mganga!
Haina haja ya kuogopa. Uko sehemu salama. Karibu. Karibu.
Asante. Mganga, naomba nisaidie tafadhali. Na shida. Mpenzi wangu.
Haina haja ya kujieleza sana. Shida yako naijua. Kuna mwanaume unampenda sana,
Ndio mganga, kweli kabisa.
Nitakusaidia. Sawa? Nitakupatia dawa. Na dawa hii ninayokupa, nenda ukaweke sehemu unayolala, aidha chini ya godoro au kwenye mto. Utakachokiona urudi kuniambia. Sawa? Unaweza ukaenda.
Mpaka sasa sijaelewa nini kinaendelea. Hivi unaweza kuniambia kwa nini Mariam alikasirika kiasi kile?
Kiufupi, alikuwa na haki kukasirika, kwa sababu mimi nikiwa kwenye game huwa nakamia sana. Nadhani nilimuumiza katika mchezo, maana nilimpelekea show ya kibabe. Ndio maana misemo inasema peleka moto, peleke moto, yaani moto moto kweli. Wewe acha tu,
Acha basi Bargash.
wallahi hatanisahau huyo katika maisha yake weye kabisa, hawezi kumsahau.
Lakini mbona alikuwa analalamika kutokuridhika? Vipi? Bargash?
Hapana, kwani alikwambia chochote?
No, hajaniambia chochote, ndio maana nikakuita ili uweze kunipa majibu sahihi.
Inabidi nifuatilie hili, kisha mimi nitakupa jibu wewe, ila wewe usiulize chochote, hata kuongea naye usiende kuongea naye, mimi nitamaliza kila kitu. Au subiri kwanza niweze kuwasiliana nao mara moja. Shit. Hapokei simu, bali leo muda muda kidogo nitakutumia muamala. Usimulize ulize.
Mpenzi wangu, leo nina furaha sana kwa sababu kwa jinsi nilivyokuwa nimekaa nyumbani na ule upweke, sikutarajia kama leo ungenitoa. Nilikuwa na kina Radhia, lakini wameondoka, wameenda kwa wapenzi wao, nikabaki mpweke. Na ndio maana hata simu yako ulivyonipigia sijahangaika hata kubadilisha nguo. Nikaona nije hivi hivi.
Usijali. Mimi nipo kwa ajili yako na nipo kwa ajili ya kukupa furaha na si kingine.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili yangu.
Sasa habari kaka za saizi.
Salama mama.
Salama.
Ya karibuni kwenye vinywaji.
Naomba nipatie maji lita 1.
Maji tamu. Dada kinywaji gani tu?
Mimi nilete konyagi.
Subiri. Baby. Hicho sio kinywaji cha kunywa wewe. Wanakunywa watoto wa kiume. Hebu agiza kinywaji chenye hadhi yako bwana.
Sikiliza. Naomba uniletee Desperado.
Desperado.
Desperado hizi za baridi.
Mbili. Za baridi. Okay, sawa sana. Sawa, karibuni jamani. Karibuni sana.
Unanifanya mimi na wasiwasi, unaagiza konyagi kweli?
Unajua tena. Ile ndio kinywa unawaka. Chap chap. Hizi zingine ni mpaka nianze kunywa sikuona kama hapa nimeagiza mbili. Lakini konyagi Moja tu hapa.
Hivi unakumbuka birthday yako imekaribia?
Ah! Umekumbuka birthday yangu? Huwezi kuamini. Mimi nilikuwa sijui hata ni lini. Nimesahau kabisa kama ni huu mwezi nasherehekea birthday yangu. Kweli mpenzi wangu unanipenda. Yaani na hilo linanifanya mimi nizidi kukupenda wewe. Ila baby, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani baby? Kama ni pesa nakupatia, kila kitu unapata. Kitu gani tena kingine ambacho unataka kujua?
Pesa tena? Mimi nilikuwa nataka kujua kazi unayofanya wewe. Ili hata nikiwa nimekaa na marafiki zangu nikiwa nawatambia tena, si unajua mambo ya kike. Mpenzi wangu sijui mwanajeshi, mpenzi wangu sijui nani. Na mimi mpenzi wangu, maana wao wajua paka wananionea wivu. Lakini mimi sijui kazi unayofanya, nashindwa kutamba vizuri.
Umesikia mpenzi wangu? Kuhusu kazi ninayofanya utajua hivi punde. Usijali. Hebu acha tuendelee kuenjoy kwanza siku ya leo.
Tafadhali niambie.
Najua kwamba unatamani sana kujua kazi ninayofanya, lakini hivi punde nitakueleza kila kitu, lakini wacha kwanza tu enjoy.
Kwani kuna ugumu gani? Kuna ugumu gani wewe kuniambia tu mimi mpenzi wako, mimi mwanajeshi, mimi pilot, mimi sijui nini?
Baby,
Na ninajua utakuwa na kazi nzuri, maana kwa hizi huduma nataka nini tena mimi?
nielewe basi mpenzi wangu, sawa? Wewe ni wangu na upo na mimi siku zote, kwa hiyo usijali kuhusu lolote, ondoa shaka kuhusu.
Nakupenda sana. Najua hutanipita. Utaniambia ukweli.
Usijali.
Mganga! Mganga!
Mganga. Mganga.
Dada, hebu naomba uwe na heshima na adabu. Unapokuta watu wapo kwenye furaha zao, punguza shobo, utakuja kufananisha na majini. Hakuna mganga hapa baby. Au wewe ni mganga?
Kwani umeniuliza mimi? Alafu nyinyi naona mnajuana. Ngoja niwapishe.
Mimi nilikuwa tu napita, huenda nikawa nimemfananisha kweli.
Nimemfananisha kweli. Kwani usingenifananisha mimi? Ukaniita mimi mganga, mganga. Watu tumetoka kwenye starehe zetu, unataka kutuharibia.
Baby, achana naye, hebu tuondoke tu.
Yaani wewe mtaalamu, yaani wewe ni noma. Yaani wewe ni hatari. Siku hiyo umeondoka kabla sijafika hata nyumbani.
Zainabu huyu hapa. Yaani wewe ni hatari, yaani wewe ni noma kabisa. Eh? Nakupa maua yako. Uko vizuri. Yaani katika wanaume wapumbavu, wewe ni mpumbavu namba moja. Ulipokutana na Zainab, uliongea naye au hukuongea naye? Zainab. Aya. Sasa mtaalamu unanisaidiaje? Msaada wangu ni wewe uondoke hapa. Fanya namna basi nisaidie. Ondoka. Nimekwambia ondoka.
Ima. Odi Ima.
Nani? Abe.
Vipi? Mbona unahema hivyo?
Ya, hamna nani. Nilikuwa nafanya mazoezi hapa ndani.
Mazoezi ndani?
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante. Yaani nimetoka na huko nikasema sipiti sehemu yoyote kwanza bila kupita kwa Ima.
Tatizo lako nao umeadimika sana.
Mimi nipo Ima. Vipi? Zainabu anaendeleaje?
Kuhusu Zainabu ni story ndefu kidogo.
Kivipi?
Zainabu ashaolewa.
Ameolewa? Sitaki kusikia tunachokisikia kwenye masikio yangu. Lakini tuachane na hayo. Nilikuwa naomba unipe nguo zako chafu, nikishamaliza kufua unikabidhi jiko nipike siku zote.
Wewe
Ima.
Wewe Veronica. Wewe Vero.
Ima, sabuni.
Wasikuelewe wewe.
Pia nikwambie kitu Ima, mgombea mmoja huwa hapigiwi kula, anapitisha tu. Alafu kingine usichokielewa, ameua kwa upanga, hufa kwa upanga. Zainabu si ameolewa? Mimi hapa nipo kwa ajili yako, nitaziba nafasi yake.
Jamani marafiki zangu, karibuni sana kwenye birthday yangu. Unajua mimi sijatarajia sana, I mean sijatarajia kufanya leo birthday, ila alichonikafanyia Kevin nimeenjoy mno. Amenifanyia surprise, kaniletea keki. Nikaona siwezi kula keki peke yangu, ndio maana nimewaita hapa tukate keki tule.
Haya, sawa.
Lakini Magdalena yuko wapi?
Mimi kiukweli sijapita kwake, ila tumemwalika.
Ndio.
Kama umewalika basi atakuja.
Magdalena hawezi kuja, maana ana stress huyo.
Sesi?
Kwani hamna taarifa kuwa Yasigale ameoa?
Kawa? Kamuoa nani?
Amemuoa mtoto mweupe. Yeye na Magdalena si waliachana?
Jamani, jamani, kumbukeni kuwa dunia ni duara. Leo namsema Magdalena, kesho wewe. Maana kilichomkuta ungo na kibeko kitamkuta. Sijui umenipata shoga yangu.
Hivi hujui kama unavyomsema mwenzio na kwako anajulikana? Hivi watu hujui kama wewe unaikwa mkono mpaka asubuhi mpaka unamsema mwenzio eti Magdalena Magdalena, hatujui ya kwako. Mbona tumenyamaza hapa?
Jamani, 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 jamani. Nimeletewa keki, ni surprise. Naombeni tule keki, mambo mengine yaendelee.
Chefu, kumbe tumekaa na kidudu mtu hapa. Kumbe na ndo wale wale.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday dear Diana. Happy birthday to you. Sasa kasahau mishumaa. Jamani, ndo mambo ya haraka haraka.
Jamani, samahani nini? Mnataka mnakula mishumaa nyinyi?
Happy birthday to you.
Zainab,
Be,
hivi urafiki wetu ndio umefikia hapa?
Unazungumzia nini Mariam? Mbona sikuelewi?
Nazungumzia nini huelewi? Zainabu, nilikuwa nakuamini sana. Nilikuwa nakutegemea sana kwa sababu ni rafiki yangu wa kitambo. Zainabu, wewe kwenda kumwambia Radhia kwamba nawekewa mkono mpaka asubuhi.
Lazia? Na Lazia ni nani?
Unaniuliza mimi au? Nisikilize Zainabu, sikutegemea kama unaweza kunifanyia kitu kama hiki. Sasa kwa hiki ulichoamua kukifanya, nitakufanyia kitu ambacho dunia nzima itashangaa. Umeamua kumwaga ugali, mimi nitamwaga mboga. Ubaya ubaya tu.
Mariam.
Nyo.
Mariam.
Pole na kazi mume wangu.
Asante. Habari za hapa?
Salama tu za huko utakako.
Namshukuru Mungu.
Sasa mume wangu, mpaka kuandalia chakula ule, afu kesho ukapumzike. Sawa kipenzi?
Mke wangu, asante. Lakini nimechoka sana. Kunahitaji kupumzika kidogo.
Kwa kuchoka mume wangu ndio ushindwe kula. Kula hata kidogo tu.
Mke wangu, naomba unielewe basi. Ngoja nikapumzike kidogo. Nitakapoamka nitakula.
Kweli utaamka kula?
Yeah.
Na niahidi.
Nakuahidi.
Haya sawa, ngoja niendelee kukuandalia, nitakuja kuamsha.
Poa. Mimi niko ndani.
Sawa mume wangu.
Atakuwa anakula wapi? Sijawahi kuona mtu mwenye njaa akibembelezwa kula na asile. Kuna sehemu atakuwa anakula.
Amka ule mpenzi. Mume wangu. Kwani umegoma kula kabisa? Hata kuniongelesha hutaki? Au kuna sehemu unapitia unakula? Au kuna mwanamke mwingine huko naye ambaye unapitia kwake anakupikia unakula, ukirudi hapa unasingizia uchovu? Basi sawa, haina shida. Umeshinda hata kunijibu, kula umegoma. Basi mimi naomba haki yangu ya ndoa ndio ulale. Mungu mimi nataka. Sawa bwana, haina shida. Lala. Hayo yote maisha.
Please, naomba unifikirie. No.
My God.
Kweli Razia, nifikirie, nione ninavyoteseka. Razia, unajua nakupenda.
Sikiliza nikwambie, mimi ni mke wa mtu tena nishaolewa. Habari zako za kuniita unakuja hapa unanisumbua sumbua eti nakupenda nakupenda.
Nielewe.
Kampende mamako mzazi. Mimi Mustafa ni mke wa mtu, unahitaji kuishi vipi na mke wa mtu wewe? Kwa umri huo uliofikia, tena nakwambia tena kwa mara ya mwisho, ukome tena ukome ukome. Kama umri huo unaweza kunyonya ziwa la mamako, nifuate na mimi.
Razia, njoo basi Razia.
Mbwa mkubwa wewe. Mimi ni mke wa mtu.
Diana, mbona huongei?
Bargash, naomba nikuulize kitu.
Uliza tu wala usihofu.
Ni kuhusu Kelvin. Unajua wewe ndio mtu pekee unaweza ukanipa majibu yaliyonyooka na majibu sahihi. Hivi Kelvin anafanya kazi gani?
Na kwani unauliza hivyo di?
Mimi kila nikimuuliza hanipatii majibu sahihi. Ananizungusha zungusha tu. Kwa nikaona bora nikuulize wewe, utanipa majibu yaliyokamilika. Nisije nikawa naishi na jambazi.
Kelvin yule ni
Habari zenu Diana.
Safi. Kelvin, umefuata nini hapa?
Nimekuja tu kupunga upepo. Vipi? Mbona hukuniambia kama utatoka leo?
Ningekwambia ni kwamba niligafilika tu kidogo, ila ningekwambia.
Okay, sawa. Naweza mkaendelea na mazungumzo. Mimi niko hapa.
Ulimtumia ujumbe kama tuko hapa?
Hapana, nipa nyumba yote mimi.
Naomba tuondoke. Tutaongea siku nyingine.
Demu mwanangu michosho sana. Natoka muda ule anazingua. Sijui atakuja huyu. Ngoja kwanza. Cheki. Niko hapa hapa. Njoo basi. Njoo, kila kitu fresh, mambo yote yako fresh. Poa.
Jamani baby huyo, wow.
Ah, vipi?
Jamani wow.
Niambie. Hapa kidogo. Vipi?
Poa anaambia.
Mbona kimya?
Sasa mimi si mke wa mtu, inabidi mpaka niage kwanza ndo natoka. Sio nikatoka tu kulupukulupu.
Mimi nilijua sikuoni.
Jamani si ndo nimekuja.
Ule mzigo wapi?
Jamani.
Sasa ulijua sikupi?
Mzangu wewe ndo kila kitu. Mimi ndio unanitania.
Sasa ina noma, tuanze tu fast. Shwari kaka. Poa.
Mwanaume, nikuulize kitu. Utaishi hivi mpaka lini? Nakuuliza wewe, haunisikii? Nitaishi hivi mpaka lini? Nimechoka. Unaelewa? Hizi tabia za kurudi kila siku umechoka, kila siku umechoka. Tukiingia chumbani unaniwekea mkono mpaka asubuhi. Baba, nimechoka. Nisikilize. Nakupenda sana, ila nimefika mwisho. Sasa nilichokiamua, nitatafuta mwanaume mwingine ambaye anaweza kukidhi haja zangu. Unanipiga mimi?
Sio kukupiga tu, nitakufinyanga finyanga wewe mwanamke.
Utanifinyanga? Yaani unashinda kunifinyanga kitandani, uje kunifinyanga hapa? Kama wewe ni mwanaume kweli, ungeenda kunifinyanga kitandani na sio hapa.
Wewe mwanamke. Wewe mwanamke wewe. Mimi naondoka. Nikirudi kazi unayo.
Wewe nenda. Tena huyo mwanaume atakayemtafuta nitamleta humu humu ndani kwako. Fara mmoja wewe. Wewe naye mwanaume.
Makubwa haya. Kimekukuta nini wewe? Ngoja ngoja ngoja. Kaa kwanza hapa. Kimekukuta nini?
Shoga wangu. Nimeruka kisi kimeenda kukalia gogo.
Imekuwaje?
Shoga yangu. Niko na darasa 5 hasa. Mtani kulikuwa kuna mkaka anaitwa Mustafa. Nilikuwa namzungushaka kila siku. Leo nilikuwa sina hela nimeenda kwake.
Yaani uko kwa Mustafa, yani mbona nashindwa kukuelewa sasa? Hebu nielekeze. Pole, ngoja nikuchukulie dawa kidogo kuuze maumivu, afu nikusindikize nyumbani. Sawa? Tulia.
Sasa mimi siogopi hivyo shoga yangu, naogopa hofu yangu mimi nikifika nyumbani. Mume wangu akitaka kupanda magari usiku hata namuogopea nini? Yaani mapaja yote yananiuma hapa.
Hamwezi kushindana. Hamwezi kushindwana. Hawezi. Yule mumeo na umeishi naye toka mwanzo wa ndoa mpaka sasa hivi.
Tatizo nimeumia huku mimi.
Utapona. Sikiza shoga yangu. Dawa hapa naona imekuwa changamoto. Ila naomba nikutafutie bodaboda nikusindikize mpaka hapo, nikupandishe uende kwa mumeo. Kwa sababu mume wako akiniona mimi na wewe nitapata majanga, nitazalisha makubwa kuliko haya. Subiri nikusindikize.
Shoga usinitendea mimi.
Twende, nitakusindikiza pale, nitamwita bodaboda akupeleke, maana mimi nataka kukuja na nili lakini sioni. Taratibu. Sogea hivi. Taratibu sasa, kwa nini nilikutuma?
Naumia vibaya sana mamangu.
Kula basi. Jamani, vilanga vingine vya kujitakia. Sasa 5,000 ya kikoba eti mtu unaenda zako huko mpaka unakuja na maumivu. Sasa hapo utajitibu kwa shilingi 5,000. Na kwanza huko utatibu na dawa gani? Taratibu basi, unalia vipi?
Natamani hata ungekuwa kwangu peke yangu.
Haiwezekani, wewe ulishakuwa mke wa mtu unajua. Alafu unajua nilipofika nilikuwa na wasiwasi sana, sikutegemea kama tungeweza kumaliza bila.
Sikiliza, sitaki kunitoa kwenye mood. Mimi nikiwa na sitaki kuniambia mke wa mtu.
Basi sawa, hamna shida.
Mimi nakupenda wewe.
Sawa basi, kikubwa ndio hicho kwamba nilikuwa na wasiwasi, lakini nafurahi tumemaliza
Ila nimeenjoy sana. Basi naomba hata nimeenjoy sana.
kweli. Basi sawa, mimi nadhani sina cha kuongea zaidi ya kusema asante. Kikubwa na kuomba kitu kimoja,
Sawa.
Zainabu asijue chochote, kwa sababu najua Zainabu ni rafiki yako.
Siwezi kumwambia kitu chochote. Yaani nilivyo enjoy hivi nikatangaze. Siwezi.
Nini tena?
Sasa mimi nafanyaje?
Mume wangu. Wow.
Vipi?
Safi za kazi.
Safi, tunaambia.
Safi, karibu. Mume wangu, kuna shoga yangu amekuja kunitembelea. Huyo hapo.
Ah, shemeji. Sasa shemeji.
Salama.
Pole na kazi kipenzi. Oh. Mume wangu vipi? Kuna nini mume wangu?
Yaani siamini macho yangu. Uliniahidi kuwa utaleta mwanaume nyumbani kwangu, ndio umeleta kweli?
Hapana mume wangu, sio kama unavyonifikiria mume wangu. Sijafanya hivyo. Nisikilize.
Sasa shemeji.
Salama.
Mume wangu mimi nimeumia, nimeumia.
Umeumia? Nisikilize vizuri. Uwe umeumia, uwe umechoka, uwe haujisikii, mimi leo nahitaji haki yangu ya ndoa.
Ramso,
Naam.
mpenzi wangu, mimi natoka naelekea kazini, ila uliniambia una kiasi cha pesa unataka, ilikuwa ni shilingi ngapi?
Ah, ni yoyote ile. Sasa hela gani? Eh?
Nipate madikodiko ya kwenda kwa mwenyewe show yangu si unajua.
Kama pesa haitatosha utanipigia simu, sawa?
Sawa.
Dada, bali.
Salama.
Jamani, kumekucha. Nani?
Dada. Dada, tafadhali nakuomba dadangu. Nisaidie angalau hata unistiri niweze kufika nyumbani tu. Hivi dada, kweli nitaendaje nyumbani hivi? Angalau hata mke wangu asijue hii hali. Naomba nisaidie dadangu. Nipe hata suruali ya shemeji mimi nisaidie.
Hivi una akili timamu kweli wewe? Hivi mimi nimekuambia mara ngapi haya mambo unayofanya ndugu yangu? Nimekukanya mara kadhaa yasi mdogo wangu kuhusu mambo unayofanya. Achana na watoto wa 2000, angalia. Leo wamekuvisha dira, tunachotafuta hicho. Hivi wewe mtu mzima kabisa na midevu yako unatembea na dira barabarani kweli?
Dada, ndo yameshanikuta, naomba nisaidie dadangu.
Hey, sikupi suruali, sikupi pensi, hata boxer mume wangu sikupi mpuzi kama wewe. Kwa sababu nilishakukanya juu sio unataka kunisaidia.
Dada, nisaidie, nisaidie hata suruali dada.
Wewe, wewe.
Sasa mimi hivi dada, kweli hivi mimi naendaje?
Hey! Yes, naomba unisikilize.
Nakuomba dadangu.
Msaada wangu kwako ni nini? Naomba utoke nyumbani kwangu.
Dada.
Naomba utoke.
Dada.
Sitaki kujua mara pilipili. Nishakwambia toka nyumbani kwangu. Au sio kwa natafuta mtu mzima utakuwa naye wewe. Wewe mtu mzima ukimwambia asikii. Watoto na eti mtoto 2000, mtoto 2000 na mwanao atakuwa mwaka gani? Sasa si mwana kuyatafuta, hayo ndio umeshayapata. Na najuta kuzaliwa na huyo mbwa familia moja mimi. Yaani najuta, ananitia aibu mara. Mtihani gani umenikuta? Huyu. Hey, na ukirudi hapa.
Da.
Jamani.
Dada. Dada vipi? Unaumwa? Na mbona umekaa sehemu hii peke yako?
Hapana, siumwi.
Shida nini? Nini shida?
Kwa nini wanaume ni waongo? Kwa nini wanashindwa kuwa wakweli? Sikujui mdogo wangu, jifunze kuhusu wanaume. Sikuwa najua kama mpenzi wangu anaweza akafanya vitu vya ovyo kama hivi, na nimemrekodi mpaka na video kwa ushahidi kwa kunifanyia haya.
Video? Gani?
Yaani wewe acha tu, yaani ningejua mimi.
Basi acha kulia.
Ona kweli mimi kweli mpenzi wangu kweli kunifanyia haya kweli. Ona kweli.
Dada, bali.
Salama.
Hivi kwa mfano kama angejua ingekuwaje? Mungu ni mkubwa. Zainab, ulikuwa wapi? Sina kuuliza Zainab, ulikuwa wapi? Kuna nini tena? Au ameshtuka? Zainab, ina maana umefikia kuwa na dharau kiasi hiki, si ndio? Yaani mimi naongea haunijibu chochote, unakuja unaingia ndani unatoka, alafu unanyamaza. Wewe unafanya makosa na hutaki nikuongeleshe.
Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia hivi? Ni kipi umekosa kwangu? Naomba uniambie ni kipi umekosa kwangu Asia? Ina maana hujui ulichokifanya, si ndio? Ina maana hujui ulichokifanya.
Manako ni ipi?
Haujui. Yasigile kama umenichoka niambie. Kama umenichoka niambie. Mimi nina kwetu sijaua. Hicho ni nini?
Karibuni wanangu. Mume wangu, bebi, wageni wameshafika.
Mama, kama nilivyokuambia hapo awali, nimechoka sana. Yaani nimechoka vituko vya Radhia. Radhia amekuwa ni mtu wa kunidharau kila siku. Sijui hata ni kwa nini.
Mama, sio kwamba namdharau mume wangu. Simdharau. Nisingeweza kufanya chochote. Nilumia sana, analaumu bure tu.
Karibuni.
Asante. Shikamoo baba.
Marahaba.
Mkwe, mbona umwamkii babako?
Hivi mama, umesema kwamba tuje hapa tuzungumze hii kesi tukiwepo pamoja na baba. Baba mwenyewe ndio huyu.
Maswali gani hayo unamuuliza mama yangu? Kuna maswali mengine yanakosesha nidhamu kwa wakwe zako. Jifunze kuwa na nidhamu na uwe na adabu.
Niwe na adabu? Kama ni adabu, basi mama yako hana. Ni kitu gani hiki ninachokiona mbele ya mboni ya macho yangu?
Wewe, sikiliza nikwambie. Haya ni maisha ya wazazi wangu. Wewe dili na mimi na sio mama yangu. Umenielewa?
Kweli nimeambiwa kuwa niyaone. Niliwaza nikasema kwamba mke wangu hii tabia mbaya ameipatia wapi? Kumbe Amelisi kutoka kwako wewe.
Kimya wewe! Hivi kwani hakuna tatu wazima eh? Unapata wapi ujasiri kuja kunitukana nyumbani kwangu?
Mama, nawe unatoa wapi ujasiri wa kutembea na mtoto kama huyu? Si mtoto mdogo tu huyu.
Mume wangu, sikujua kama wewe utakizungumza hiki. Kwa hiyo ulivyonitoa nyumbani umeniambia tuende kwa wazazi ni yako uje kunizalilisha. Si ndio? Ulitaka kuja kunizalilisha? Wewe dili na mimi.
Mimi sijaja hapa kwa ajili ya kukuzalilisha. Kitu kimoja tu, naomba tuondoke.
Siendi kokote na siwezi kuishi na wewe.
Baki na huyu mpumbavu mwenzio. Mpumbavu.
Lazia, umeona sasa? Nilikukataza kila mara, sitaki kuona na huyu mwanaume, lakini hukutaka kunielewa. Umeona?
Mama, sikutegemea kama Kibini wangefanya kitu kama hichi. Sijategemea kabisa.
Lazia, naomba uondoke kwa mpumbavu mwenzio, sitaki kukuona nyumbani kwangu.
Mama ni mama.
Kelele, toka nje.
Halo.
Hey, halo.
Welama.
Naam.
Hebu nitumie hiyo hela. Tangia asubuhi nimekaa hapa kwa wakala na kusubiria wewe.
Nakutumia sasa hivi. Nakutumia sasa hivi mpenzi wangu, ila na 300,000 tu hapa, sijapata kile kiasi tunaambia.
Wewe nitumie hiyo hiyo, mimi nishachoka. Tangia asubuhi nimekaa tu hapa kwa wakala nimejianika. Nitumie hiyo hiyo tu.
Kwa hiyo nakutumia sasa hivi hapo. Ukata tu simu nakutumia.
Wakala.
Karibu.
Asante, unaweza ukatoa 300,000.
Sawa. Namba yangu ya wakala hii hapa. Karibu.
Yaani shoga yangu, kusema ukweli nachukia sana wanaume. Yaani vitu ambavyo nimepitia kwa wanaume, haifai kuhadisia.
Shoga yangu, usiseme kwamba unawachukia sana. Hata mimi mwanzoni niliwachukia sana. Yaani especially mume wangu wa ndoa nilimchukia sana. Lakini kwa sasa hivi kwa huba ninalopitia, hey, sikwambii sana. Ila nakwambia wanaume hawafanani.
Mahaba. Wanaume wana mahaba? Hapana, yaani hujanishauri. Yaani hujanishauri kuhusu wanaume. Nimeshasema nawachukia na nitaendelea kuwachukia. Yaani huna cha kuongea hadi nikuelewe.
Shogangu, sio kwamba siwezi kukushawishi. Amka ulipolala, tembea uone mengi. Hata mimi niliteseka wakati nikiwa nimelala ndani. Wakati nilipoamka na kujifunua shuka, nilipambazuka kajua dunia ni pana. Shogangu, wanaume hawafanani. Nimepata huba hilo. Yaani siwezi kukuhadisia sana. Yaani hivi ninavyoongea nahisi kama napunguza utamu hivi.
Hayajakukuta. Huyo alomwacha ndani na huyo alokuwepo naye sasa hivi. Yaani wote ni wale wale.
Hapana.
Kaa tu na mwanaume wako, tulia. Sawa? Huyo aloenda haina tofauti yoyote, wote ni wale wale tu.
Ukisema hapo nakosea, badilisha mboga, sio kila siku matembele bwana. Leo nyama, kesho tembele, mchicha, maharage, maisha yanaenda. Sasa hivi tuko tuna enjoy tu.
Yaani nikimtoa babangu mzazi au wanaume wengine waliobaki, sitaki kuwatusi, ila acha tu ninyamaze.
Aya shogangu, mimi ngoja nimwahi ubangu maana sio kwa uba nililonalo sasa hivi.
Haina shida, ila hauna cha kunishauri juu ya wanaume. Karibu.
Aya poa. Acha nimshukuru Zainabu.
Mariam, unaongea vitu gani? Yaani uache kunishukuru mimi ambaye tuko wote hapa. Umshukuru Zainabu mke wangu ambaye yuko nyumbani.
Mpenzi, hebu subiri nikwambie kitu. Usiwe na papara. Iko hivi.
Jana alivyorudi mambo moto moto, hakuna kulala. Shemeji yako anasema mie ukucha.
Hiyo shoga yangu, yaani hilo jambo la kumshukuru Mungu sana Zainabu. Yaani sema asante.
Ha? Ina maana Zainabu amekusimulia mambo yote hayo?
Na ndio maana nimeamua kukutafuta wewe. Nikwambie kitu Yasi. Kiukweli nimeenjoy sana. Wewe ni mwanaume ambaye unanipa furaha ambayo nilikosa kwa muda mrefu. Kiukweli naenjoy sana kuwa na wewe. Hakika kweli Zainabu anafaidi.
Wifi, siku hizi dunia imebadilika sana.
Dunia imebadilika? Una maana gani labda?
Hivi siku hizi wanaume wanavaa madela?
Unanishangaza wewe. Sasa unashangaa nini wewe mtoto mwaka 2000? Wanaume kuvaa madela jambo la kawaida, dunia imebadilika. Siku hizi wapo wanaume sio riziki na wapo wanaume ambao riziki. Cha ajabu hapo ni nini labda? Au kipi kinachokushangaza hapo?
Hivi unajua wifi mimi namzungumzia nani?
Kwani wewe unamzungumzia nani?
Mdogo wako Yasigale.
Toba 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 toba. Ni mtoto. Ina maana umechoka kutuheshimu, si ndio? Umeshindwa kumtukana mwanao, unakuja kumtukana na mimi, si ndio maana yake? Ina maana asijua siku za mama dada amekuwa shoga, si ndio maana yako? Kama ni shoga nyumbani kwake unafanya nini?
Hapana wifi, sina maana hiyo.
Kumbe una maana gani?
Wifi, nimepata taarifa za Yasigale zikiwa kamili na ushahidi wa picha akiwa amevaa dela. Na kibaya zaidi, niliporudi nyumbani, zile nguo nilizomuona nazo kwenye picha nilizikuta ndani. Halafu naenda kumuuliza, anataka kujaribu kunipiga. Wifi, kwani mimi kosa langu lipi hapo?
Na kuonea hata huruma. Wewe si ndio ulikuja kwa mbwembwe wewe? Na ukajifanya mtoto wa 2000 unaweza kila kitu. Ulichosahau yule ni mtu mzima kwako, tena anakuzidi kila kitu. Kibaya zaidi mtu mzima mwenzie amemshinda, itakuwa wewe umekuwa nani? Sasa naomba unisikilize. Hata nyumbani kwangu sitaki kusikia habari ya sigara. Wala wewe mwenyewe. Naomba utoke kwangu.
Wifi, sasa mimi nitampelekea.
Nimekwambia toka. Naomba utoke moja. Kama tofauti naomba utoke. Toka nyumbani kwangu. Mwana Isaya wewe. Yaani unajaribia siku kabisa tu si kodi. Yaani kashinda kumtukana mwenyewe, anakuja kumtukana na mimi. La! Lakini da. Hili jambo limeshakuwa bayana hili. Kakaangu mbona anaumbuka sasa? Afa kizaulika yeye ndio nimezaulika mimi. Yaani laiti ningejua. Siku ile ningempa nguo za shemeji yake avae. Ama kweli majuto ni mjukuu.
Hebu subiri kwanza. Dada samani.
Usiogope. Maana nilikuwa najua toka muda unanifuatilia. Sasa nakuonya, acha kukifanya hicho unachokusudia kufanya. Nitakufanya kitu kibaya.
Dada,
Mbona umepungua hivi? Unaumwa? Mdogo wangu jamani. Mbona unaniuliza maswali kabla hujafika? Karibu kwanza ukae. Hatari. Karibu kwanza ukae. Yaani sio kwa kukumisi huko ndugu yangu. Siamini macho yangu. Niambie habari za huko.
Salama. Yaani nilikumisi. Yaani nilikuwa natamani mimi ndo niendeshe ile gari.
Shogangu unizidi mimi. Dada yako si unanijua nilivyo kabisa.
We.
Nisipokuwa na wewe sili, silali.
Hey.
Niambie.
Ndio hivyo. Vipi lakini shemeji naye anaendeleaje? Dada, vipi?
Shemeji yako ameoa mdogo wangu.
Dada, mlikuwa mna ugomvi?
Hakuna kilichotokea. Ila alijisikia tu mwenyewe. Mbona muda mrefu sasa umepita siku na shemeji yako?
Dada, na ndio maana nilivyokuwa nakuja nilijua hauko sawa kabisa, lakini usijali, kwa sababu mimi niko hapa, nitakupa flask mbili tatu ambazo niko hapa. Njaa inaniuma. Vipi jikoni?
Shakuja tena mpenda kula. Hayo ndo maneno uliyoyaacha. Sio habari za kuja hapo unaangusha habari za shemeji yako. Habari za shemeji yako sasa vifuta. Mimi mwenyewe mhusika nimesahau. Nishamsahau kabisa. Sasa iweje wewe uanze kumkumbuka shemeji yako? Shemeji yako sasa achana naye.
Fanya hivyo.
Usijali shoga yangu. Ngoja nikachukue tuanze tu soko, tupate mambo ya soko. Unajua mimi dada yako nilikuwa vizuri.
Wewe tena kwa hapa.
Halo. Hatari.
Yaani kukusubiri kote ndio unafika saizi. Ndio nilikuwa natoka udu. Nije nikupe hizi habari za moto wifi kidogo dogo. Bye. Rudi shogangu ukale mtoto wako upo. Hebu karibu.
Haya mzungu wangu.
Yaani umenichelewesha wewe. Wifi kidogo dogo. Bye. Ameshaondoka ndani ya nyumba upo. Na ndio maana nikakufuata. Na ndio maana nilikuwa na kila nikikaa naona tunawashwa. Ninawashwa. Kama nilivyokuambia mimi na ubuyu leo wa moto shoga yangu hatari. Ndio ulofanya nikuite.
Mimi nilijua tu. Maana kuniita kwako sio kwa kawaida.
Ina maana kwa mimi ndio sana.
Hapana wifi, si kwa ajili yangu lakini.
Na hivyo sawa. Yaani ungejua nilichonachowaza kwenye moyo wangu na kukutafuta huko. Hata usingechelewa, yaani usiwe leo. Sasa go. Ah, yote tuachane nayo. Kuna kubwa nilokuitia shoga yangu. Shoga yangu. Jana. Jana. Hey, uwezi amini. Yule wifi yangu kidogo dogo sijali kuja.
Yupi? Maana wifi yangu na wifi kibao.
Uelewe kujifanya ujue. Si kile kitoto anachoishi nacho. Ndio maana yake. Mwenyewe mpaka nikashangaa kama hivyo niliposhangaa. Nakuta mtu anakuja kwa. Najiuliza, toka lini? Leo ikawa mara pili mtoto kuja nyumbani kwangu. Alichoniambia unakijua? Ndio maajabu kabisa. Eti yo wifi, mimi nimekuja hapa nilipo kuja kuambia eti kumbe siku hizi wanaume wanavaa madira. Nikamuuliza, unashangaa kuvaa madira? Mbona siku hizi wanaume vitu vingi wanafanya? Cha ajabu hapo kipi? Haya, na wewe kinachokushangaza nini? Au wapo kigeni kipi? Wale kina fulani pale jirani zangu. Wale watoto wa kike wale. Si wanaume wale. Mbona wanafanya vitu vya ajabu? Kipi kinachokushangaza?
Hata kama yule ni kaka yako yule.
Hata kama angekuwa jirani yangu sio kakaangu. Kwanza hilo sio la msingi vile vile. Kubwa zaidi ndio hili sema nataka kukupa na ukaishi nalo kwenye maisha yako upo. Yaani hivi ninavyoongea, ungekuwa umechelewa zaidi, ningeenda kusuka, ningetoka nilikuwa nakuja nyumbani kwako nisingeweza kulala na hili jambo. Unachotakiwa kukifanya sasa ni kwenda nyumbani kwako, kuchukua kila kilicho chako. Rudi kwa mume wako shoga yangu. Tuondoke, mimi naenda kusuka. Maana kama mambo yako haishagi. Naenda kusuka utachelewesha shoga. Twende.
Wewe mwanangu, naliona chula hilo.
Hii chula hii inavyoonekana sio ya kidimbwi, ili chula la bahari ya Shamu.
So poa.
Dada, habari yako?
Sio salama.
Si salama? Sawa. Kama hutojali, nilikuwa na maongezi nawe kidogo.
Sasa ngoja nipishe kidogo.
Haina haja ya wewe kuondoka. Huenda wewe ndio ukawa msaada wangu.
Msaada? Sawa.
Dadangu, wakati nakusalimia ulisema si salama. Shida nini?
Nyumbani leo saa 7 mchana kuna sherehe. Baba ameniagiza damu.
Damu?
Na sio damu tu, ni damu ya jinsia ya kiume.
Ah, we.
Mganga, nimeota ndoto mbaya sana.
Najua ulichokiona.
We dada, huku umekujaje? Kwani unanifahamu? Kwani hapa tuko wapi? Unauliza au? Angalieni kule. Kuna nini? Angalieni nyuma yenu.
Nisikilize kwa makini. Sasa wale wote uliowaona mnashare mume huyu mmoja.
Unasemaje mganga?
Usiogope. Mimi nipo tayari kukusaidia. Nitakupatia dawa. Hii dawa nitakayokupatia utaichanganya na maji kisha utaioga.
Naelewana?
Sawa mganga, lakini mimi nataka niwe peke yangu. Tena ikibidi abadilishe na dini, anioe kabisa mimi.
Nimeshakwambia nitakusaidia, na sio rahisi kama unavyofikiria. Yule mtu ni Muislamu, ila mimi nimekwambia nitakusaidia na hawezi kuacha wale wanawake. Ninakupatia hii dawa, fanya kile nilichokuagiza. Utakachokiona urudi hapa haraka sana. Unaweza ukaenda.
Sasa ndio wapi huku? Hapo tushapotea. Sasa tunafanyaje? Sielewi. Sasa vipi? Eh?
Oh, simu sina.
Simu una?
Simu yangu.
Majanga haya. Ni kofia. Kofia yangu. Sikiliza sasa. Ngoja. Sasa upokee ili tupate msaada. Nipokee na kati wewe ndo unanipigia hapa. Acha masiara bwana.
Kivumo ameanza. Sasa mimi nakupigiaje wakati mimi simu sina?
Jamani, si jina lako hili? Simu yangu. Simu.
Chukueni simu zenu, mpigie familia zenu. Mna masaa mawili tu, damu zenu zinatakiwa.
Sasa unaenda wapi?
Nimekuja na shida ya 100,000. Yaani ukinigia 100,000 utakuwa umenisaidia sana.
Rama, kwani pesa unapeleka wapi mpenzi wangu?
Sikize kwanza, na shida 100,000 tu, nikiipata tu hiyo umeniokoa.
Lamso, unajua nataka mimi kutafuta hizo pesa? Kila siku mimi nakupatia pesa, unapeleka wapi baba? Wapi unapeleka? Eh? Lamso, unakula kwangu, unavaa, kila kitu unafanya kwangu. Wewe kila siku unataka pesa, wapi unapeleka mimi sijui. Ni wapi unapeleka pesa?
Kwa hiyo kunigia hela yako mimi ni shida? Haina mama, acha mimi niende.
Oh. Rama, kwa hiyo wewe hunipendi mimi, unapenda pesa zangu, si ndio?
Sina maana hiyo.
Maana yako ni ipi?
Niache niende kwanza.
Lamso?
Oya, wechula, shuka hapa chini. Sogea hapa. Si nimekuambia usogee nikufate. Oya, wechula, nitaondoka na kichwa chako, nimekuambia sogea hapa. Basha yako iko wapi?
Mangu.
Nini tena? Na nini? Eh?
Oya, beach boy. Sitaki kukujua wewe nani. Ila hivi wewe unataka dadangu afe au vipi? Yaani dadangu analeti kwa ajili yako wewe.
Sasa mbona umekuja na panga sasa?
Oya, kaa kimya. Kwanza shuka hapa chini. Unapoongea na mimi umeshuka hapa chini. Shuka hapa chini.
Sasa mbona mapanga tena inakuwaje eh? Vipi watu mbona mapanga tena?
Oya. Kiza boy, nikwambie kitu. Hivi wewe unamchukuliaje dada yangu yani?
Sasa si mambo tu ya kuongea ndio.
Sogea hapa. Nataka nikiongea na wewe face to face. Sogea hapa. Oya.
Sasa mimi nasogeaje? Unapasi weka panga chini tuongee.
Siwezi nikaweka panga chini. Oya. Sikiza nikwambie kitu boy. Dadangu sanalia kwa ajili yako. Alafu kingine boy, wewe unajua umeoa. Dadangu unipatia nini? Sasa sikiza nikwambie kitu. Yaani mimi dadangu mwachi au vipi? Dadangu hawezi kuja kwa ajili yako. Kwani utajua mwenyewe utampeleka wapi? Oya, dadangu mwachi muuni. Yaani la sivyo nitaondoka na kichwa chako afu dunia itanishangaa. Vipi mwanangu?
Basi kama ndio hivyo ungekuja tu tuongee kawaida. Sasa mbona umekuja na panga la nini?
Wewe ulishindwa mwanangu. Wewe ulishindwa kwa dadangu kuongea naye vizuri ukamwani leo umwache analia. Yaani yeye machozi yako kuna kama maji ya kuoga vile anaoga. Vipi mwanangu? Sikiza nikwambie, yaani hapa namba chafu. Oya, 26 hapa. Sio umenielewa muuni?
Yaani mimi ninachoshindwa kuelewa. Yaani haya ni mambo ya kuzungumzika tu. Wewe ungekuja tu tuzungumze kuliko kuja hivi na mapanga, ndio vitu gani sasa?
Sasa umeakanyaga, yaani ushamwaga maji. Hapo hapa 26 mwanangu, umenielewa? Umeelewa nakwambia? Yaani hivi yule pale mwachi wewe. Utajua utampeleka wapi boy. Yaani yule pale mwachi kabisa yani. Sijui umenielewa? Au nije tena kwa cha mtu. Oya nyie. Oya. Oya. Alafu mwanangu jeshi hapa hii hapa hii. Oya.
Umemwaga dawa yangu.
Mganga nisamee.
Wewe si ulimwaga dawa yangu? Sasa utaishi kwenye hayo maji miaka yako yote.
Mganga, mimi niliota nikioga dawa nitakufa.
Nilikwambia chochote utakachokiona mimi kwangu, kwa nini ukufanya hivyo?
Nisamehe mganga.
Sasa chagua moja kati ya mawili, ufe au uendelee kuishi kwenye hayo maji.
Mganga.
Hivi mbona sumbua sumbua kuhusu Kevin? Kevin who? Kevin which? Kevin where? Eh?
Na unajua kwa sababu gani nimekufuata?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Na wewe ukinieleza kitu utanielezea kitanyooka. Huyo Kevi unamsemea wewe Kevi, sijui Kevi, sijui nani, ni mpenzi wangu ndio, lakini mimi maelezo haninyooshei, na ndio maana mimi nimetoka huko nimekuja kukufuata wewe unipe.
Mimi siwezi kusema kitu chochote, siwezi kumsaliti rafiki yangu. Sijui umenielewa? Mna miaka mingapi katika mahusiano? So, mna miaka mingapi katika mahusiano?
Yanakuhusu mambo ya miaka.
Ask my question.
Ask my question.
Nakwambia tena, ask my question.
Ask my question. Nisikilize wewe. Kama umeshindwa kuniambia hapa, kama umeshindwa kunipa jibu hapa, sikiza kwa makini. Nitapita kaskazini na wewe upite kusini. Mimi na wewe urafiki wetu umeishia hapa hapa. Tunaelewana? Ask my question eh?
Dana, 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 please listen to me fast. Nisikilize tafadhali. Mimi niko tayari kukupeleka, ila kwa sharti hili moja tu, Kevin asijue kitu chochote kabisa kuhusu jambo hili.
Mimi tabia za unafiki unafiki nishachaga. Umeona eh? Kwa hiyo nipeleke, usiwe na wasiwasi wowote.
Mganga nisamehe, mganga sio kufa, mganga nisamehe.
Umeona? Ile ndo kazi anaifanya mpenzi wako.
Nimeshakufungua kamba, uko huru sasa. Umeona wale? Unaweza ukaondoka.
Bargash, kama ulikuwa unayajua haya, si usingenileta?
Usinilaumu, wewe ndio uliyotaka, na ndio maana nikaamua kukuleta huku. King'ang'anizi chako ndio kilichokufanya mpaka nikakuleta huku. Salama za nini? Nachakuliza nini sasa?
Naona kwenye himaya ya watu mnapiga kelele. Sasa mtabaki hapa miaka yenu yote.
Kumbe wewe ni mganga. Huwezi ukaniua.
Ina maana mpaka mimi rafiki yako unaamua kunifanyia mimi hivi? Ndio malipo yangu mimi haya? Kevin! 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 Unalilia nini sasa hapa? Unalilia nini? Mwanamke wa hovyo kabisa wewe.
We Velo wewe. Velo Velo. Aliyekutuma utoe mbaliga zako hizo uende kwa Yasigale ukafanye fujo nani?
Nimeenda kwa sababu nimechoka kukuona unalia humu ndani unakosa amani kwa ajili ya mtu mmoja.
Nisikilize nikwambie. Marufuku kuingilia mapenzi yangu. Nimelia mimi. Nimeumia ni mimi na moyo wangu. Wewe haikuhusu. Umenielewa eh? Marufuku kuingilia mapenzi yangu. Sitaki.
Sikiliza dada, nikwambie. Mimi ni ndugu yako. Sipendi kukuona unaishi ndani humu bila amani, ni unalia eti kwa ajili ya mtu mmoja. Sikia nikwambie kitu. Nimeenda kwa hiyo Yasigale yako.
Nimemwambia unaenda kuishi nyumbani kwake. Sijali ameoa, sijali amefanya kitu chochote. Na nikisikia umezulika kwa kitu chochote, nilienda kama action. Nitamfanya kitu kibaya, dunia yote itanishangaa.
Pumbavu. Kuwa na adabu. Mimi ni dada yako. Usinipanishie kibesi namna hiyo. Mwisho wake unakuja.
Dada, unasubutuje kunipiga?
Nimekupiga kwa sababu huna adabu.
Ni kwa sababu dada, lakini light chikibao ningekirudisha.
Emtoka.
Wewe hebu nenda nje ukazime zile taa zote kule nje, na pia funga na ile milango. Yaani toka asubuhi mnaacha tu milango wazi, eh? Taa zinawaka tu. Alafu pia naomba utupishe, tuna mazungumzo. Sawa? Na utatusubiri kidogo, tunaongeza. Wife,
Niambie mume wangu.
niletee bastola yangu.
Baba, bastola ya nini?
Asigari. Unamwona huyu Zainabu? Toka amekuja hapa nashindwa hata kumtoa nje. Hii yote katika kuficha tu hii aibu. Sasa nataka uniambie, nia na madhumuni yako haswa ni nini kumwacha huyu na ujauzito? Hivi unakusudia nini?
Baba, mimi sijamwacha Zainabu. Nampenda sana mke wangu. Na wala sijawahi kumfukuza nyumbani. Kilichonifanya nishtuke na kuanza kumtafuta ni barua.
Umesema barua?
Ndiyo mama.
Zainabu, anachokisema mume wako kuhusu barua lina ukweli ndani yake?
Hivi wewe mkwe niliyekuamini tukakukabidhi mtoto wetu, unamtafutia nini hasa mpaka unamfanyia hivi? Hitaji la moyo wako, unataka mwanangu afe, si ndio? Kwa nini umfanyie hivi mwanangu? Ha? Nakuuliza wewe, kwa nini umfanyie hivi mtoto wangu?
Mama, mimi nawaahidi, kama nilivyosema, sitamkwaza mke wangu.
Nisikilize, nami ninakuombea. Utaondoka na mke wako nyumbani kwenu, ila nakuahidi endapo mwanangu akirudi hapa kwa kipigo au manyanyaso, fikiri mimi nitakuja kuishi na wewe.
Naomba uzingatie hichi ambacho kimetoka kwenye kinywa chako. Kumbuka ahadi ni deni. Usipolitimiza hili tusije kuonana wabaya.
Haya, naweza kwenda.
Mama Sabia, ni nani aliyekupa ruhusa kurudi hapa nyumbani kwangu?
Nisikilize kwa makini. Toa nta kwenye masikio yako ili uweze kunielewa ninachokiongea. Hapa ni nyumbani kwangu. Nilikuacha ili nione kama unaweza kujirekebisha. Kumbe wewe ni kama marehemu tu. Hauwezi kubadilika ukawa hai.
Unanihitaji mimi wewe?
Stop! Ishi hapo hapo. Baba, ndio inahitaji hekima, busara na uvumilivu. Ameacha tu barua. Umemfuata na kumbembeleza. Na mimi nimeamua kumfuata mamangu nimbembeleze. Mama, muda wa kulia haupo tena. Tuwe basi ili uendelee kuishi na huyo mtoto. Tuwe. Satupendi, tuwe. Tuwe mimi na mama. Na kabla hujaanza kumua mama, anza kuniua mimi. Hujaanza kumua mama, anza kuniua mimi.
Zainab, naomba tuondoke mke wangu.
Kwa hiyo ulinileta ili kuja kunionyesha haya, si ndio?
Hapana, sikuwa na maana hiyo. Naomba twende, tutaongea. Twende mke wangu.